Anatuambia kwa habari ya Petro. Unaweza ukakaa mtu wa Mungu. Maandiko yanatuambia kwa habari ya Petro katika kile kitabu cha Mathayo 26, wakati Yesu amekamata na Wayahudi akiwa kwa makuhani wamemkamata, Petro alimwendea Yesu maana alikuwa anampenda. Lakini wakati ule ameulizwa na kijakazi ya kwamba huyu naye ni mmoja wao, Petro alimkana Yesu akasema simjui mtu huyu. Haleluya! Petro akasema simjui mtu huyu, simjui mtu huyu. Lakini maandiko yanatuonyesha kwamba ile mara ya tatu Petro alipomkana Yesu akakumbuka lile neno ambalo Yesu alimwambia ya kwamba kabla jogoo hajawika mara tatu utanikana. Petro akaumia moyoni mwake akasema, kwa nini nimemkana Bwana wangu? Petro akatubu mbele za Yesu. Petro akaomba msamaha mbele za Mungu, na Mungu aliye hai akasikia maombi ya Petro. Tunaona ya kwamba moja ya mtu ambaye Mungu alimfanya awe mtume mkuu ni Petro. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Pamoja na kwamba Petro alikuwa amemkana Yesu, lakini kwa sababu alifanya toba ya kweli, kwa sababu alifanya toba ya kweli, Mungu alisikia na Mungu akamwinua, akamfanya awe mtume mkuu kati ya mitume wenzake, kwa sababu dhambi mbele za Mungu haikuondoi kama utaitubu. Haleluya. Yamkini kuna wakati wengine wanafunzi wenzake walikuwa wamelikalili lile kosa la Petro ya kwamba wewe mwenyewe ulimkana Yesu, wewe mwenyewe ulimkana Yesu, lakini hawakujua ya kwamba moyoni mwake alitengeneza na Mungu, moyoni mwake alitengeneza Mungu. Wapendwa, Mungu anachohitaji kwenye maisha yako ni ile toba ya kweli, hata kama watu hawatajua, lakini kama umefanya kwa kumaanisha, hawatajua ulichofanya, lakini wataona matokeo ya kile ulichofanya. Haleluya! Nawaambiaga watu kwamba ukitaka kumuona Mungu, acha unafiki mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Kuwa wazi. Kama umeanguka, mwambie Bwana, mimi nimeanguka, ninaomba unishike mkono tena. Wapendwa, huwa nawakumbusha watu wa Mungu habari ya Daudi na Sauli. Wote wamewahi kumkosea Mungu, lakini kuna jamaa mmoja Daudi, yeye alipokosa alikuwa wazi mbele za Mungu. Hakujidai ya kwamba yeye ni mwenye nguvu, hakujidai ya kwamba yeye ni mfalme. Ufalme aliuweka pembeni, ufalme aliuweka pembeni, na akamwendea Mungu, akalia mbele za Mungu, ile Isaya 51, akasema, E Mungu, unirehemu mimi sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu. Anasema ukiendelea kwamba usinitenge na uso wako, wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee, bali unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Mungu alisikia sauti, Mungu alisikia sala za Daudi na Mungu akamsamehe. Haleluya. Muulize ndugu yako, unapotenda dhambi unamwendeaje Mungu? Unapotenda dhambi unamwendeaje Mungu? Mungu anahitaji ule moyo uliotubu. Mungu anahitaji ule moyo wa toba. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Haya. Funua nami kitabu cha Mathayo 26 mstari kuanzia wa 69. Neno la Mungu linasema, Petro alikuwa ameketi nje behewani, Kijakazi mmoja akamwendea akasema, wewe nawe ulikuwa pamoja na Yesu wa Galilaya. Akakana na mbele ya wote akisema, sijui usemalo. Naye alipotoka nje hata ukumbini, mwanamke mwingine alimwona, akawaambia watu waliokuwa huko, huyu alikuwa pamoja na Yesu Mnazareti. Akakana tena kwa kiapo, simjui mtu huyu. Punde kidogo wale waliohudhuria wakamwendea wakamwambia Petro, hakika wewe nawe u mmoja wao, kwa sababu hata usemi wako tu wa kutambulisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nitahubiri, nitafundisha pia. Nitasema na waliopo hapa na hata walioko huko ambao hawajaokoka. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wamerudi nyuma, wameiacha imani, lakini ndani yao ni kwamba Mungu anawaona kabisa kwamba wanahitaji matengenezo. Ngoja nianze hivi. Yesu alipokuwa anauendea msalaba, kuna usaliti wa aina mbili ulitokea kati ya mitume wake 12. Na mnajua ya kwamba mitume 12 ni watu waliokuwa karibu na Yesu, ni watu waliowachagua Yesu kwa ajili ya kazi yake, ni watu waliowatuma kwenda kuhubiri, ni watu ambao walikuwa wanamfuata Yesu. Lakini miongoni mwao, wakati ule Yesu anakaribia kwenda msalabani, wakati ule Yesu anakaribia kukinywa kikombe, kuna usaliti wa aina mbili uliotokea miongoni mwa wale mitume wake. Bwana asifiwe sana. Usaliti wa kwanza ulikuwa wa Yuda Iskarioti, usaliti wa pili ulikuwa wa Petro. Haleluya. Nitaanza kukuchambulia. Usaliti wa Yuda Iskarioti ni usaliti ambao haukupata mlango wa kusamehewa wala wakati ule, lakini ni kwamba usaliti wa Yuda Iskarioti haukupata msamaha mbele za Mungu. Mungu hakumfungulia mlango Yuda Iskariote kutubu. Naomba niseme hivi, watu wa Mungu, hata ile neema ya kutubu inatoka kwa Mungu. Haleluya. Hata ile kutubu inatoka kwa Mungu. Mungu akiamua kufungie mlango wa neema ya kutubu, hautakumbuka kutubu. Sasa usaliti wa Yuda Iskariote ulikuwaje? Cha kwanza, alitumia advantage ya Yesu kwa ajili ya kujinufaisha. Halo? Halo? Kitu ambacho tunakiona leo hata makanisani. Yuda alikaa na Yesu akaona kwamba kuna dili ambalo Wayahudi wamelitoa ya kwamba yule ambaye atamkabidhi Yesu mikononi mwao watampa fedha. Kwa hiyo zile fedha Yuda zikamtamanisha, kwa hiyo akaamua kumsaliti Yesu. Wapendwa, mpaka leo tuna watu akina Yuda ambapo pale wanapotumia jina la Yesu kwa ajili ya kujitajirisha, wanapotumia vipawa kwa ajili ya fedha zao, huo ni usaliti ambao Mungu ni sio rahisi kukumbuka kutubu, na wakati mwingine inaweza ikawa vigumu sana kumuona Mungu. Bwana asifiwe. Ngoja naomba nisiende mbali, tafakari. Kuna baadhi ya watumishi wa Mungu ambao walikuwa wanatumiwa sana na Mungu, lakini walipoanza kuingiza mambo ya fedha, walipoanza kuingiza utapeli, Mungu amewaacha na mpaka leo ni watumishi, wala wakumbuki kutubu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mpendwa, ni heri ufukuzwe kazi uende majarubani ukalime kuliko kumtumia Mungu ili ujinufaishe. Haleluya.
Amen.
Ni heri watoto wasiende shule, ni heri mlale njaa, lakini usitumie jina la Mungu kwa ajili ya kutapeli, kwa ajili ya kupata fedha, maana hiyo dhambi wakati mwingine ni ngumu Mungu kukufungulia mlango. Haleluya.
Jiulize, tafakari tu, watumishi wangapi ambao unashuhuda nao namna Mungu alivyowatumia na mpaka leo wapo na bado wanaendelea kumuita Yesu na bado wanaendelea kuhubiri, lakini Mungu amewaacha. Halo, halo, halo. Usaliti wa Yuda Iskarioti, usaliti wa Yuda Iskarioti ni usaliti uliotoka moyoni. Halo, ni usaliti uliotoka moyoni, maana Yuda alipanga hilo jambo na akawaambia watu namna ambavyo atamsaliti Yesu. Kwa hiyo alipanga. Ndivyo hivyo kwenye maisha yetu, pale unapokuwa unafanya dhambi na kwa makusudi unajua ni usaliti wa Yuda Iskarioti. Halo, halo.
Hello.
Na kabla Yuda hajatenda dhambi, Yesu aliweka wazi kwamba mmoja wenu atanisaliti.
Hello.
Alijua ni yeye anazungumzwa, lakini hakutaka, maana yake alidhamiria. Ogopa dhambi ya kudhamiria. Mwambie jirani yako, ogopa dhambi ya kudhamiria.
Ogopa dhambi ya
Maana dhambi ya kudhamiria, unajua huwa inafanyaje? Inamfanya mtu awe gugu. Halo? Halo?
Hello.
Inamfanya mtu awe gugumaji. Unaweza ukafunga siku 40 uje uhubiri Injili, wakaokoka wengine, ila yeye akabaki. Halo? Gugumaji. Ogopa dhambi ya kudhamiria. Ogopa dhambi unaoifanya na Mungu anakushuhudia ndani na bado unapanga kuifanya. Ogopa. Ogopa, maana huwa inageuza moyo unakuwa mgumu. Kuna andiko katika Waebrania 10, sura 10 kuanzia 10 na kuendelea, inasema kwamba muonyane kila iitwapo leo, ili mmoja wenu asije akafanywa mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Kumbe dhambi unayoifanya inaufanya moyo wako uwe mgumu, huwezi kusikia. Alo, alo, mwambie jirani yako, jirani, ogopa dhambi ya kudhamiria.
Jirani, ogopa dhambi ya kudhamiria.
Usaliti wa pili tunauona kwa Petro. Sema kwa Petro.
Kwa Petro,
Petro usaliti wake ulikuwa wa uoga. Sema uoga.
uoga.
Haleluya. Wangapi na wengi hapo mmeshamsaliti Yesu, usaliti wa uoga. Halo, halo.
Hello. Hello.
Pale ambapo jambo liko mbele yako, unaona uwezi, unatumia shortcut. Petro wakati ule alikuwa amejitoa ya kwamba mimi nitakufa pamoja na Yesu, lakini alipoulizwa kwamba we ni mmoja wao, akaona akikubali na yeye atakufa. Kwa hiyo akamkana Yesu, ingawa ilikuwa ni kwa sababu ya uoga. Haleluya.
Hallelujah.
Kuna watu wengi ambao wanamkana Yesu kwa sababu ya woga wa maisha, kwa sababu ya woga mambo fulani. Unakuta mtu ameacha huduma, ameacha kwaya kwa sababu ameona kwaya inamfanya kuwa bize. Wewe ni msaliti kama Petro.
Yes.
Wewe una usaliti wa Petro. Haleluya.
Amen.
Unakuta mtu ana miaka 5 kwenye ndoa, hana mtoto, anaamua no Mungu akambelechiagwa, na Mungu huwa anasaidiwa, anaenda kwa waganga. Huo ni usaliti wa Petro. Halo.
Hello.
Umeoa mke hazai, unasema hii na kuchanyazumalwa, unatafuta kamchepuko. Huo ni usaliti wa Petro. Watumishi wa Mungu ambao wakiingia kwenye utumishi huwa wanawekewa nadhiri ya kutooa. Amekubali nadhiri na bado anatafuta mke mkoa wa Mara, kwa kweli anafanya huduma mkoa wa Arusha, hawatajua mke wake ili apate mtoto. Huo ni usaliti wa Petro. Halo. Watu wengi tumefanya usaliti wa Petro kwenye maisha yetu. Usaliti wa Petro ni rahisi Mungu kukusamehe, lakini mpaka utakapotubu. Petro Alikumbuka ya kwamba amemkosea Mungu na akarudi akamsamehe. Alafu kwenye kitabu cha Yohana, Yesu alipokutana na mitume wote, ni mmoja tu aliyemuuliza swali ya kwamba unanipenda. Mnakumbuka hilo?
Ndio.
Yesu akamuuliza Petro, Simoni wa Yohana, wanipenda kuliko hawa wote? Nini? Mara nyingi unapomkosea Mungu, kiwango chako cha uthibitisho wa kwamba unampenda kinapungua. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo mpendwa mtu wa Mungu, angalia maisha yako. Kuna watu wengi huko, wengine wako majumbani wanasikia, wengine yamkini mko hapo kwenye bodaboda. Mungu anakupenda. Naomba nimalizie kitu cha mwisho alafu twende kuomba. Hiyo Mathayo mstari ule wa 73 inasema, punde kidogo wale waliohudhuria wakamwendea wakamwambia Petro, hakika wewe nawe u mmoja wao, kwa sababu hata usemi wako wa kutambulisha. Simama kwa miguu yako. Naomba usimame hapo ulipo, mtu wa Mungu. Nikiwa ninasogea mahali hapa tunapoenda kuomba, au kuto umesimama. Anyway, naomba niwasumbue, naomba niwakalishe kidogo, msije mkanipiga mawe kwamba wewe unatusumbua sumbua. Mnisamehe. Haya, nitakusomea. Punde kidogo wale waliohudhuria wakamwendea wakamwambia Petro, hakika wewe nawe u mmoja wao, kwa sababu hata usemi wako wa kutambulisha. Bwana Yesu asifiwe. Petro akutambua ya kwamba hata usemi wake tu unamtambulisha. Mpendwa mtu wa Mungu, pamoja na kwamba kuna mambo umerudi nyuma, kuna mambo unamkana Yesu, lakini kuna namna umebeba utambulisho wa Mungu kwenye maisha yako unaokutambulisha kwamba wewe huko ulikoenda siko, wewe sio wa huko, wewe ni wa jamii ya huku. Mungu anakuhitaji. Haleluya.
Amen.
Inawezekana umejilinganisha, wewe ni mtu ambaye Mungu alikukusudia kwamba kwenye jengo hili, ngoja niwaambie, kwenye mfano kanisani, sio wote Mungu atawapa uwezo wa fedha, ila Mungu anagawa vipawa kwa kila mmoja mmoja. Kwa hiyo Mungu amekukusudia kwamba mwanangu, wewe na kuweka uwe mwana maombi kwa ajili ya kanisa hili. Usisubiri mchungaji atangaze maombi, njoo uombe, na kupitia wewe kuna watu watainuka. Sasa wewe umejichanganya na wengine ambao hawajaita, una utambulisho wa kwako. Bwana asifiwe. Hebu jiangalie, Mungu amekutambulisha kwa lipi kwenye maisha yako? Mungu amekutambulisha kwa lipi kwenye maisha yako, kwenye Ukristo wako? Kuna namna ambavyo unaweza ukaelekea kwingine, lakini siko Mungu anakuhitaji. Halo, halo, halo.
Hello. Hello.
Binti huko kwenye kwaya unaimba unaimba unaimba, unashangaa mabinti wenzako wanaimba huko wanafanya uasherati, na wewe unajichanganya. Kumbe Mungu kuna namna amekupa utambulisho kwako, kuna namna amekukusudia. Unajichanganya na wengine, unajilinganisha na wengine, wewe sio wa type yao. Sema wewe, mimi sio wa type yao.
Sio.
Sema kama una uhai, mimi sio wa type yao. Sema tena, mimi sio wa type yao. Unashangaa ulimpokea Mungu kwenye maisha yako vizuri, ukakwazwa, ukarudi nyuma, ukaacha kanisa. Lakini kumbuka kuna namna Mungu anakujua. Rudi, Mungu ana haja nawe. Rudi, Mungu ana haja nawe. Kuna namna uwe unaweza usijue kila ambacho Mungu ameweka kwenye maisha yako. Petro, usemi wa Petro ulikuwa unamtambulisha mbele za watu pia ya kwamba huyu Ni mwana wa Mungu, huyu ni mwanafunzi wa Yesu. Usiende huko ambako Bwana, usimkane Yesu. Naomba usimame kwa miguu yako. Nianze na wewe, nimalize nawe, safari yangu niongozwe nawe. Baba, nianze nimalize nawe, safari yangu, safari yangu niongozwe nawe. Baba, nianze, nianze na wewe, nimalize nawe, safari yangu, safari yangu niongozwe nawe. Naomba tusogee mahali hapa watu wote.
Nianze na wewe, nimalize nawe, safari yangu niongozwe nawe. Baba, nianze,
Nianze na wewe, nimalize nawe, safari yangu niongozwe nawe. Baba, nianze, nianze na wewe, nimalize safari yangu, safari yangu niongozwe nawe.
nawe,
Baba, nianze, nianze nawe, Baba yangu nimalize safari yangu, safari yangu niongozwe nawe.
nawe,
Ukiniacha nitapotea Bwana, ukiniacha nitaangamia, ukiniacha nitapotea Bwana, usiruhusu yatokee haya, nianze, nianze nawe, malize safari yangu, safari yangu niongoze
nawe.
Baba, nianze,
Nianze nawe, nimalize nawe, safari yangu niongozwe nawe.
Amen. Moja ya ubaya wa dhambi ya type, I mean ya aina ya kina Petro ni kwamba unaanza kidogo kidogo, unaanza kidogo kidogo na mwisho unapotea. Kuna binti mmoja ambaye alikuwa mwana maombi sana. Huu ni ushuhuda wa kweli. Aliinuka kuwa mwana maombi sana na akaungana na mtumishi wa Mungu ambaye nimekuja naye, akaendelea kuomba, yaani akawa mmoja ya watu ambao wako vizuri, na Mungu akaendelea kumbariki, akaendelea kumjalia neema. Kama sikosei, alikuwa sio ameshaolewa wakati huo, si aliolewa baada ya kusimama kwenye zamu yake. Lakini kuna wakati ambapo mdogo mdogo akaanza kubadilika, akaanza kubadilika. Na siku moja akamshirikisha mtumishi wa Mungu kwamba nimeota, yaani sikumbuki huo ushuhuda vizuri, lakini ni kwamba ni kama aliota, si mtumishi wa Mungu ndo alionyeshwa ya kwamba anakatazwa kuvaa mavazi mafupi. No, ni yeye mwenyewe aliota, anaambiwa usivae mavazi mafupi. Akaendelea, akapuuza, akaendelea, akaendelea, akaendelea.
Baada ya muda akaanza kuvamiwa na roho ya uasherati. Imempeleka, imempeleka, imempeleka. Mwisho wa siku yule dada alikuja kuambukizwa ukimwi. Alipoambukizwa ukimwi ndipo akarudi kwa mtumishi wa Mungu, analia, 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 anasema sikumsikiliza Mungu. Anajuta, lakini hawezi akabadilisha chochote. Mtumishi wa Mungu, sielekeze kamera kwa yule mtu ambaye nitamuuliza. Mtumishi wa Mungu, yule dada bado yupo au alishafariki? Mama Joyce yupo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nini ambacho nataka kusema hivi tunapoenda kuomba? Kuna dhambi huwa zinakuja kwa sura ndogo sana. Unaweza ukaidharau. Unaweza ukaendana nayo mpaka hata miaka 5, lakini baadaye itakuwa na madhara kwako. Usaliti mdogo mdogo mbele za Mungu umewagharimu watu wengi. Bwana asifiwe sana. Umeua huduma za watu wengi, umeua Ukristo wa watu wengi, unabaki Mkristo jina. Mungu akikuonya jambo, hata kama wengine wote wanafanya, wewe mtii. Bwana asifiwe sana, maana Mungu anatujua. Kwa tunapoenda kuomba mbele za Mungu, Petro alipogundua kwamba hapa nimeenda kinyume, alienda mbele za Mungu. Watumishi wa Mungu, praise, mtatuongoza tu wimbo wa kuabudu wa taratibu, na kila mmoja apate nafasi ya kujipeleleza mbele za Bwana. Jipeleleze tu mbele za Bwana, ni kitu gani ambacho yamkini umekuwa ukimkana Yesu, umekuwa ukimkana Yesu kidogo kidogo, na utaenda mbele za Mungu kuomba kama Petro. Tunaweza tukaimba ule wimbo usinipite Bwana,
Usinipite Bwana, usinipite unapogusa wengine, niguse.
Pata nafasi ya kujitafakari mbele za Bwana.
Usinipite
Pite Bwana,
Usinipite unapogusa wengine,
pite nami niguse.
Usinipite
Mwambie Bwana akuchunguze.
Unapogusa wengine, nami niguse.
Endelea kujitafakari tu mbele za Bwana.
Usinipite Bwana, usinipite unapogusa wengine, nami niguse.
Natamani hata muziki uwe wa chini, uwe wa taratibu, ili kila mmoja atamani pata nafasi ya kutafakari.
Usinipite Bwana,
Usinipite unapogusa wengine, nami niguse. Jambo gani ambalo Mungu amekuwa akikuonya?
Usinipite Bwana, usinipite unapogusa wengine, nami
Yesu alikuwa amemwambia Petro mapema ya kwamba utanikana. Petro akasema hapana, sitakukana. Lakini baadaye akaja kukana. Kuna jambo gani Mungu amekuwa akikuambia? Kuna jambo gani Mungu alikuwa akikwambia usifanye hivi, usifanye hivi?
Yawe.
Tumesema dhambi huwa inafungua mlango, moyo unakuwa mgumu. Ukianza kuifanya dhambi huwa inafungulia moyo kuwa mgumu.
Usinipite Bwana, usinipite unapogusa wengine, nami niguse.
Asante Yesu. Mwambie Bwana asikupite sasa. Asante Bwana.
Usinipite
Unapogusa wengine, nami Tunakuomba usiwapite watoto wako.
Usinipite unapogusa wengine,
Baba, unasema mkumbuke muda wako, siku za ujana wako, kabla siku mbaya hazijaja.
nami niguse. Usinipite Yawe,
Hakika ziko siku mbaya ambazo Bwana zinakuja kwa ajili ya kijana asipokukumbuka wewe Bwana katika ujana wake. Ninaomba neema yako Baba ikasimame kwa kila kijana wa kike na wa kiume. Baba, ukaonekane katika maisha yake, ukampe kushinda ujana wake kila kunapoitwa leo Bwana.
Uliye hai,
Baba, tunaomba neema yako ikasimame kwa kila roho, ikasimame kwa kila nafsi.
tamani umwambie Bwana, mwambie Mungu kwa maombi yako, mwambie Bwana niko hapa, mwambie Mungu niko hapa, mwambie Bwana niko hapa.
Baba, usiwapite, maana adui anawatamani, shetani anawatamani usiku na mchana, ili apate kuwatumia kama apendavyo yeye.
Hakuna anayeweza kukusaidia
Lakini wewe Bwana upo kwa ajili ya kuwaokoa, upo kwa ajili ya kuwasaidia, upo
zaidi ya wewe kwanza kuchukua hatua ya imani.
Mungu wetu na Baba yetu, tazama
kwa ajili ya kuwapigania
Inawezekana
Bwana,
katika maisha yao ya
kuna watu
tunazidi kusogea mbele za uso wako
ujana wao.
wanapotea kwa sababu
Katikati yao
muda huu.
yako.
Bwana wapo maajenti na
Tazama Bwana,
Inawezekana kuna watu
mawakala
usiwapite watoto
wanapotea kwa
waliotumwa
wako,
sababu yako.
kuharibu ujana wao,
usiwapite watoto wako Bwana,
Wanatamani kumwona Yesu, lakini Yesu uliye
waliotumwa kuharibu e Bwana
usitupite Bwana sisi
naye
maisha yao.
vijana,
Kwa neema yako Yesu
umemchakachua,
usitupite Mungu wetu.
Kristo, mfalme wa amani,
au wakati mwingine umeacha kusimama
Unapogusa, gusa
tunaomba neema yako
kwenye zamu yako.
maisha yetu, unapogusa, gusa ujana wetu
ikaonekane. Tunaomba msaada wako Baba ukasimame
Petro, Mungu alikuwa
Bwana.
kwa kila maisha ya
anamsubiri aje kuwa
Unapopita Bwana,
kijana.
mtume.
Kristo mwana wa Mungu uliye hai,
usitupite,
Petro
neema
tuguse Mungu wetu,
alikuwa anasubiriwa awe
iliyosimama juu ya Rebeka
tuguse Baba yetu,
mtume mkuu.
ikaonekane hata kwa vijana wa kike.
maana wakati huu tulio nao ni
Inawezekana Mungu
Neema
mgumu kwetu
anakusubiri
iliyoonekana kwa ajili ya
sisi.
maamuzi yako ambayo utayafanya
Tazama Bwana, tunahitaji
ikaonekane hata kwa sasa
ya
neema yako,
Bwana.
kumwambia Bwana
tunahitaji nguvu yako Yesu
Baba,
nisaidie,
Kristo.
wakaikimbia dhambi
inawezekana
Yesu,
kama vile Yusufu
yatawaokoa na wengine.
onekana juu ya maisha yetu sisi
alivyoikimbia dhambi
Tunaona Petro alikuja
vijana.
wakati wake
kuwa mhubiri
Gusa Bwana maisha yetu,
walipomtamani, aliweza
wa Wayahudi.
gusa Baba maisha yetu.
kuikimbia dhambi.
Petro alikuja
Alikuwa
Ninazidi kusogea
kuhubiri Injili kwa
mwaminifu Bwana mpaka
mbele za uso
Wayahudi.
kufa, maana
wako Bwana.
Mungu
unasema
Onekana Mungu
anakusubiri,
uwe
wetu kwa ajili ya
Mungu
mwaminifu mpaka kufa.
vijana.
anakusubiri, Mungu
Onekana Baba yetu kwa ajili ya
Tunaomba Baba
anakusubiri.
vijana wa
Petro alikuwa
ukawape roho ya
kiume na wa
amebeba
uaminifu katika
kike.
utumishi kwa
maisha
Tazama Bwana,
ajili ya
yao,
wakati huu
wengine.
ukawape
tulionao
Petro alikuwa
Bwana
ni wakati
amebeba
roho ya
mbaya kwa ajili
utume kwa
kukimbia ile
ya
ajili ya wengine,
dhambi
vijana.
lakini
Ni wakati ambao
wakati adui anapowatamani.
asingeweza kulitimiza kusudi
Bwana sisi watoto
Kristo mwana wa Mungu
la Mungu
wako
hai,
akiwa bado
tunaingia katika vishawishi
ninakamata
amemkana Yesu.
vingi,
kila roho ya tamaa
Kwa hiyo tunapoishi kinyume na mapenzi ya
tunaingia katika mambo mengi,
kuharibu
Mungu, maana yake
tunapata
damu ya Yesu
tunaishi chini
utandawazi na kukuacha wewe
Kristo, kila
nje ya mpango wa Mungu.
Bwana. Hivyo Bwana, niko
aliyejikana mbele zako Bwana,
Tunahitaji mioyo yetu kuifungua
mbele za uso wako,
ninakamata viungo vyake
kwa Bwana.
ninaomba Bwana uonekane kwa ajili ya vijana.
vyote na vifisha kwa damu yako Yesu Kristo, na vifisha viungo vyote e Bwana kwa damu yako Yesu Kristo, na kwa neno lako e Bwana, maana wewe Bwana unasema ya kwamba tunapokufuata wewe Kristo tujikane sisi wenyewe.
Jidhihirishe Bwana kwa ajili ya vijana wa kiume na wa kike. Jidhihirishe Mungu wetu, onekana Baba, unapogusa wengine, gusa na vijana sasa. Unapogusa Baba, gusa vijana, gusa Yesu, gusa Baba yetu, gusa Mungu wetu, gusa Baba yetu.
Ninaomba neema yako sasa ikaonekane juu ya watu wako waliojikana nafsi zao e Bwana, viungo vyao vyote Bwana ukavifisha kwa
Unapogusa Yesu, gusa maisha yetu, gusa
Endelea
damu yako Yesu
Baba,
kuomba, endelea kuomba.
Kristo, maana wamefanyika
gusa Mungu wetu,
Bado kuna uzito, bado
kuwa hekalu lako
gusa
kuna uzito.
takatifu, na neno
vijana, gusa
Endelea kuomba, endelea
lako Baba linasema
Yesu.
kuomba.
Maana wakati huu
Maandiko
ataharibiwa mtu yule
Bwana ni
Yesu aliwaambia jililieni
anayeharibu
wakati
ninyi
hekalu
mbaya,
na
lako,
ni wakati
watoto. Endelea
ataharibiwa
mbaya Bwana.
kuomba, endelea kuomba, mwambie Bwana
anayetamani kuharibu hekalu la binti yule, kuharibu
Umri huu tulionao Bwana, umri mbaya
bado kuna uzito,
hekalu la kijana yule.
Jehova.
mbingu ni
Neno lako Baba
Tazama Bwana, tunahitaji
nzito. Endelea
linasema naye
utuguse,
kumwambia Bwana, endelea
ataharibiwa kwa
tunahitaji utuguse wewe
kumwambia Bwana.
jina la
Maandiko
Bwana,
Yesu Kristo, kwa
anasema ikiwa watu
tunahitaji Bwana
damu ya
wangu
ututenge na mambo ya uovu,
mwana-kondoo.
walioitwa kwa jina langu.
Tunaakisi
Endelea kuomba,
tunahitaji Bwana ututenge na mambo ya
aliyekomboa kuharibu yule
usinyamaze.
uovu,
mwizi.
Endelea kuomba,
tunahitaji
Kwa neno lako
usinyamaze.
neema yako
Baba,
Endelea
Bwana,
akaweza kuharibiwa.
kumuita Bwana, endelea kumuita Bwana,
tunahitaji nguvu yako Yesu Kristo,
Katai Bwana
endelea kumuita Bwana.
tunahitaji neema
amefanyika kuwa hekalu
Mwambie
yako Bwana,
lako takatifu.
Bwana, mimi niko mbele
tunahitaji nguvu yako
Na
zako,
Yesu Kristo.
Roho wa Bwana yu ndani yake.
ndani yangu nimebeba utambulisho.
Ninaomba Baba ukasimame, naomba Baba ukasafishe, ninaomba Baba ukawatakase.
Endelea kumuita Bwana, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Tunaweza kuonekana uweze kutatua kama na mabaya, wasaidie watoto wako, watetee Bwana usiku na mchana, waokoe kwa mbawa zako, wafunike kwa damu yako Kristo.
Inawezekana kuna kiu ya maombi imepotea, endelea kuomba. Inawezekana kuna utumishi umepotea, endelea kuomba, endelea kuomba. Petro alirudi kwa Yesu, Petro alirudi kwa Yesu, Petro alirudi kwa Yesu, alirudi kwa Yesu.
Wewe usiye hai, wewe usiyeshindwa, Yesu waokoe, Yesu watetee, Yesu wapiganie, maana moyo ni
Yesu akamkumbuka, Yesu akamkumbuka, akampa nafasi nyingine. Kuna Mungu aliye hai, anaweza akakupa nafasi nyingine.
cha uovu ni moyo, chanzo cha dhambi ni moyo.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kumwita Bwana.
Moyo una ugonjwa wa kufisha na una ugonjwa wa tamaa. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, naifisha hiyo roho ya tamaa, naifisha kwa damu ya Yesu, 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 naifisha kwa damu ya Yesu.
Hiyo nafasi yako irejee, hiyo nafasi yako irejee. Inawezekana watoto hawa wanasubiria kipawa chako ili wamuone Mungu kupitia wewe. Inawezekana kanisa hili linakusubiri wewe litajaa kupitia wewe.
Roho ya uasherati, roho ya ukahaba, naifisha kwa damu ya Yesu.
Inawezekana kanisa hili linakusubiria wewe kulijaza,
Viungo vyote
Kwaya hii kupitia wewe kusimama, kupitia wewe kusimama.
Nazificha kwa damu ya Yesu, nazificha kwa damu ya Yesu. Kila mmoja Bwana akasimame kwa zamu yake katika ujana wake, katika maisha yake Bwana.
Inawezekana idara ya akina mama itasimama tena kwa sababu yako, kwa sababu yako.
Baba, tuone ukuu wako kupitia taifa la Geita, tuione nguvu yako Baba juu ya watoto wetu, juu ya vijana wetu, tukaone neema yako, tukauone uwezo wako, mamlaka yako Baba yakatawale, neema yako Kristo
Inawezekana kuna timu ya maombi itasimama baada ya wewe kusimama. Kila mmoja mahali hapa na zamu yake, kila mmoja na zamu yake. Tazama sasa tuko kwenye wimbi la ushoga. Inawezekana kizazi hiki kinachokuzunguka kitapona kupitia wewe. Inawezekana kuna watoto wadogo watamjua Mungu kupitia wewe.
ipasuke kila kijana, neema yako Baba ikaweze kuonekana
Simama kwenye zamu yako. Tunamhitaji Mungu aliye hai,
kwa kila kijana aliyejikana. Wewe ni Bwana ambaye uko tayari kumpokea. Neno lako linasema unabisha hodi, atakayefungua mlango wa moyo wake utaingia kwake na kufanya makao.
tunamhitaji Mungu aliye hai. Mabadiliko huwa yaletwi na watu wengi. Inawezekana wewe ndio Mungu amekukusudia ulete mabadiliko.
Fanya makao kwa yule binti, fanya makao kwa yule kijana.
Yesu, asante kwa sababu unaweza.
Wewe ni Bwana utakayeendelea kuwahudumia zaidi yale Bwana tuliyoyaomba na yale yote tuyawazayo.
Ndiyo Bwana.
Kwa neema yako Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.
Amen.
Wanijua vyema Bwana,
Usibaki ndani yako na kitu ambacho sio sahihi. Usibaki umemkana Yesu.
wanijua
Tutaenda kufanya maombi na maombezi. Naomba yale mahitaji ya watu.
zako, wanijua vyema Bwana,
Amen.
wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, nikoje mbele zako. Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, nikoje mbele zako, wanijua,
Naomba watumishi wa Mungu msogee mahali hapa tuombe. Watu wamuone Mungu, maana waliandika kwa sababu wanajua Mungu anasikia, anajibu.
wanijua,
Inua mkono wako kwenye mahitaji haya, tumwambie Mungu aliye hai.
vyema Bwana, wanijua,
Tunaamini Mungu wetu anasikia na anajibu. Tuombe.
Shuka Roho Mtakatifu.
Mtakatifu, mtakatifu Mungu uliye hai, Baba wa neema, Mungu uliye mwaminifu na wa haki. Tazama Baba, tunaliamini neno lako, maana umesema tukiomba kwa jina lako utatupa. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tazama Bwana, ndani ya bahasha hii Bwana kuna mahitaji ya watoto wako Bwana. Kila mmoja na hitaji lake Bwana, kila mmoja na hitaji lake Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, endelea kuomba pia hapo ulipo, endelea kuomba kwa imani, endelea kumimina sauti yako kwa Mungu aliye hai. Tunaye Mungu anayesikia, tunaye Mungu anayejibu maombi, tunaye Mungu anayefanya, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Mungu uliye hai, Mungu uliye hai, Mungu uliye hai, naliita jina lako e Bwana, naliita jina lako Mungu uliye hai, naliita jina lako Mungu mwenye nguvu, naliita jina lako Mungu unaishi. Baba, ninaita Bwana kwa ajili ya mahitaji yaliyoko mahali hapa e Bwana Mungu wetu na Baba yetu mbinguni, ninakuamini Mungu unajibu, ninakuamini Mungu unafanya. Mungu, katikati ya mahitaji haya Bwana, wako wengine walio wagonjwa Baba, ninatamka uponyaji juu yao katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. E Mungu uliye usinyamaze, Baba uliye usinyamaze, bali naliita jina lako. Ewe ugonjwa, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, toka, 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 toka katika miili yao, achia kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka uponyaji, ninatamka uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. E Mungu uliye hai, ninaomba nguvu yako Bwana ikutane mahitaji haya, ikutane mahitaji haya. Mungu uliye hai, ninakuamini Bwana Yesu, ninakuamini Bwana Yesu, ujulikane leo, ujulikane leo katika jina la Yesu.
Ninakukemea sasa shetani uliyeleta uharibifu katikati ya maisha yao, uliyeleta uharibifu katikati ya maisha yao, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, ninatamka achia, ninatamka achia, ninatamka achia, toka katika jina la Yesu Kristo. Roho ya madeni, roho ya umaskini, roho ya laana, achia kwa jina la Yesu Kristo. Wengine Bwana wanatamani kupata ajira. Yesu, naliita jina lako. Yesu, naliita jina lako. Wengine wanatamani vipawa ndani yao. Mungu ukajulikane, Yesu ukaonekane. Ninatamka neema yako ikadhihirike juu yao. Usikiae maombi, ujibuye kwa moto. Baba, tunakuamini, ujulikane sasa Bwana. Mungu uliye hai, jidhihirishe Bwana, jidhihirishe kwa mahitaji ya mmoja mmoja, jidhihirishe kwa mahitaji ya kanisa zima. Mungu usinyamaze Bwana, onekana juu ya kwaya e Bwana. Ninatamkia Bwana Mungu kutoka kwako kuinuka tena na kuongezeka. Baba, katika jina la Yesu Kristo ali hai, ninaomba Bwana maongezeko katika kwaya hii e Bwana. Uliweka utumishi ndani yao, natazama shetani akawatawanya. Mungu, likusanye kundi lako. Umesema wewe ni mchungaji mwema, wewe ni mchungaji mwema. Mungu uliye hai, ninakuomba Bwana ukawakusanye, na kuomba Yesu ukawakusanye, wakusanye tena e Bwana, wakalitumikie shauri lako. Mungu uliye hai Bwana, achilie uamsho ndani yao e Bwana, walete kutoka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, waongeze e Bwana, walete wengine Bwana kujiunga, walete wapya na ambao walikuwa wanatumika. Yesu wa neema yote, naliombea kanisa hili e Bwana, walete watu kuamini na udhihirisho nguvu zako. Naombea vipawa Mungu, vipawa vya kimungu vikadhihirike, wagonjwa waletwe mahali hapa na wapokee uponyaji. Naomba Baba, inua kikundi cha maombi katika kanisa ile Bwana, hata tutakapoondoka e Bwana Mungu, sisi umetuleta ili kupanda mbegu e Mungu, sisi ni wapanda mbegu tu e Bwana Mungu, inawezekana isionekane kwa wakati huu, lakini naomba Mungu uliye hai Bwana, hata tutakapotoka tu e Bwana, mbegu zako zikapate kuota Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu jidhihirishe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Bwana. Tunapoenda kuhitimisha maombi yetu, naomba nikaribishe watu watatu ambao wana ushuhuda mfupi wa kile ambacho Mungu amefanya kupitia mkutano huu. Iko hivi watu wa Mungu, Mungu akifanya anatamani watu wengine wajue. Kikubwa tu ni kwamba ushuhuda wako upime huu, unatakiwa huu ushuhuda ujulikane au usijulikane, na hata kama ujulikane, ujulikane kwa kiasi kipi. Bwana asifiwe sana. Lakini usinyamaze, maana kupitia Mungu anapotukuzwa kupitia ushuhuda wako huwa anafanya zaidi. Kwa hiyo kama kuna mtu Mungu amejibu maombi yako, hata kama ni kwa sehemu, karibu umshuhudie Bwana kwa dakika moja. Nione watu ambao Mungu amejibu maombi yao. Huo ushuhuda sio wa kwako, huo ushuhuda ni wa Mungu. Mwingine, usibaki na ushuhuda wa Mungu. Kama Mungu amekuponya, usije ukasema ninaweza nikashuhudia fuli ugonjwa likatoka likarudi. Hiyo ni imani yenye mashaka. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Priska Kasara. Kwa kweli siku ya juma ngapi? Nimesahau na siku. Nilipata nani maombi hapa, lakini nikapata kwa kweli Mungu amenijalia. Nilikuwa naumwa mguu huu pamoja na mkono huu, lakini sasa hivi niko mwemele mwemele kabisa hivi jamani.
Aliyoniponya ni Yesu kwa kweli.
Haleluya! Hata kumshangilia tu Yesu hapa.
Amejibu maombi.
Amen. Kuna mwingine? Hakuna kitu Mungu anapenda kama kutukuzwa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa jinsi ya mkutano huu. Nimemwona Mungu. Nilikuwa siwezi kuomba tena. Nilikuwa mwombaji mzuri, lakini nilipopita katika changamoto nikashindwa hata kuomba. Nilikuwa ninaomba lakini ni kwa mazoea. Ninatumika lakini sio katika nafasi ambayo Mungu amenipa. Lakini nimeinuka tena. Ninaomba Mungu asimame katikati yangu nisirudi nyuma tena. Niendelee kumtumikia kwa uaminifu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Nami pia napenda kumshuhudia Mungu kwa sababu ya wema wake na mkono wake, kwa jinsi alivyoweza kutenda muujiza wake na Roho wake Mtakatifu kumtuma kuwa pamoja nasi katika mkutano huu. Roho wa Mungu naamini alishuka katika mkutano huu toka siku ya kwanza. Mimi ni wazi kabisa toka ninamjua Yesu mpaka kufikia mkutano huu, ni wazi kabisa ya kwamba ndipo nimejua namna gani ya kuomba na Mungu anatenda katika roho. Yaani namsikia katika kiu, namsikia Mungu anazungumza kitu ndani ya moyo wangu. Na hata leo nilipokuwa naita watu mahali hapa, kuna wimbo ambao nilikuwa ninaupiga mahali hapa, ulikuwa ni wa Yesu ni Rafiki, ambapo ulipokuwa unaimba nilisikia nguvu ya ajabu ikaendelea kunikumbusha kile ambacho jana Mungu ametenda. Ilikuwa ni asubuhi. Jana asubuhi Mungu katenda kazi yake. Tulimuita Mungu, tulikuwa ni wachache sana muda wa asubuhi, na Mungu alitusikia akajibu kwa wakati huo, na maombi yetu yakafanya kazi, na jina la Mungu tukalitukuza, tukaendelea mbele na kazi yake. Tulimuita Mungu kwa ajili ya hali ya hewa, Mungu alitusikia. Na tulimuita Mungu kwa ajili ya watumishi wa Mungu, maana watu wa Mungu walikuwa wamechoka usiku wa kuamkia jana baada ya kazi kubwa kutendeka. Nguvu ya Mungu ilikuwa imepungua katika mwili wetu, tulikuwa tunahisi uchovu sana. Tulivyoingia kwenye maombi, kila mtu alipata nguvu ya kutembea, maana tulipofika hapa asubuhi hakuna ambaye alikuwa na hamu. Tukitazama wingu, tukitazama udhaifu wa nguvu tulizokuwa nazo ni chache, tukasema hapana, Mungu tunaomba tusaidie. Tulimuita Mungu na Mungu akasikia, akatupa nguvu na tukasimama, tukaenda kuitengeneza injili ya Mungu, tukapeleka injili, tukaenda kufanya uinjilisti na watu walimpokea Yesu. Kuna mama mpaka sasa tupo naye mahali hapa, alimpokea Yesu. Nafikiria alikuwepo. Amina. Lakini haitoshi, na wengine waliamini na kukiri ya kwamba watarudi kwa Bwana kupitia nguvu ya Yesu tuliyoita kwa siku ya jana. Mpaka leo Yesu anaendelea kutenda kazi yake. Ninamshukuru sana Mungu, naamini amepandikiza mbegu nyingine bora kabisa katika moyo wangu. Ninaomba Mungu aendelee kunisaidia, anishike mkono kuendelea kuomba na kuendeleza huduma yake. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda kumshuhudia Mungu kwa matendo yake makuu. Kwanza kwa habari ya maombi, nilikuwa nimerudi nyuma, lakini kupitia maombi yaliyofanyika kwa wakati wa mkutano huu, namuona Mungu ameniinua tena katika maombi. Lakini jambo jingine, napenda kumshuhudia Mungu Kwa habari ya mama yangu, siku ya mwisho ya tatu tunahitimisha maombi ya mfungo, niliwashirikisha watumishi ambao tulikuwa tumeungana pamoja kwa ajili ya maombi hayo, tukaomba kwa ajili ya mama yangu. Siku ya jana mama yangu alikuwa ni mtumishi wa Mungu, alikuwa ni mwimbaji lakini mhubiri. Ikafikia hatua akapata shida ya kutokuongea, kwa maana ya kwamba hospitali walisema alikuwa na pressure iko inapanda juu, kwa hiyo wakasema kwamba ni stroke ndogo, kwa hiyo hakuwa anaweza tena kutamka maneno. Nikawashirikisha watumishi tuliokuwa nao kwenye maombi hiyo siku, tukaomba kwa ajili yake. Siku ya jana nimeongea naye usiku, tumeongea naye karibia nusu saa, kwa maana ya kwamba alikuwa hawezi, alikuwa anajaribu kutamka, mkiongea naye kama dakika 5, dakika 10, sana sana 10 haifiki, dakika 5 anaanza kulia, kutoa machozi, kwa sababu alikuwa amezoea kuongea, amezoea kuhubiri, amezoea kuimba, lakini ikafikia hatua hawezi tena kufanya huduma. Lakini siku ya jana baada ya maombi jana namshuhudia Mungu, kwa kweli matendo yake ni makuu. Nimeongea na mama yangu jana karibia nusu saa tunaongea naye tena, ameongea kwa uchangamfu sana. Mungu ni mwema, pamoja na kwamba bado hajaweza kutamka sawa sawa, lakini kule tu kuongea akamaliza nusu saa naongea, kweli namshuhudia Mungu.
Amen. Yote hayo ni Mungu amefanya kupitia Yesu Kristo. Naomba nitahitimisha kwa ajili ya kumrudishia Mungu utukufu. Mwenyezi Mungu na Baba yetu wa mbinguni, tazama yule kiwete alipotembea, Petro akasema, mbona mnastajabu enyi wanaume wa Israeli, kama kwamba sisi tumemfanya awe mzima kwa nguvu zetu wenyewe. Ni kweli Bwana Yesu, hakuna mtu mwenye uwezo wake binafsi kuponya, bali ni wewe umetenda. Hivyo utukufu na heshima tunakurudishia wewe Bwana Yesu. Lakini wako watu mbalimbali mahali hapa ambao Mungu umeendelea kukuita wewe Bwana. Naamini ya kwamba hujanyamaza, bali utaendelea kusikia na utaendelea kujibu katikati yao. Nimesimama mahali hapa kukurudishia utukufu e Bwana Yesu. Asante kwa yale umetenda na ninaamini utazidi kutenda. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Amen. Mungu awabariki. Karibu kiongozi wa ibada.